Bati ya chenga chenga mgongo mpana. Hii inakuwa ina upana wa 90. Chenga chenga mgongo mpana upana wa 90. Hii ni bati ya mtelezo, upana mkubwa, upana wa 90, rangi tunaita charcoal grey. Hii hapa tunaita maroon au carrot. Alafu kuna ile ile lakini imekatwa katika mfumo wa kigae. Kwa hiyo ni kigae ya chenga chenga. Kwa hata bati ya hivi nayo inaweza ikakatwa chenga chenga ya mtelezo. Bei ya hizi hapa na ile pale, hii hapa imepoa, ile imechangamka kwa sababu baada ya color coating ikafanyiwa ikaongezewa ile nyingine ya chenga chenga. Kwa ile inakuwa ni bora zaidi kuizidi hii kwa sababu ina addition layer. Sawa? Hii ni rangi nyingine mgongo mdogo, ni chenga chenga. Watu wanapenda sana material ya chenga chenga kwa sababu kutokana na mazingira na ile uniqueness. Kila mtu ameshaezeka na bati ya rangi, wewe umeezeka na bati ya rangi aina gani? Kwa hiyo uniqueness yako inakuwa ni chenga chenga ya rangi gani? Sawa? Hii ndio rangi pendwa tunaita black matte, ambao ni mgongo mpana. Hii ikikatwa kwenye kigae ndio inakuwa kama ile ya kwanza tulotoka. Hii ni rangi pendwa, wateja wengi sana wanaipenda. Haipauki. Warranty unapewa miaka 10. Yeah. Alafu tuko na wale wenye taasisi, miradi ya shule, hospitali. Tuna hii. Hii ni kwa ajili ya miradi. Wengine wanapenda lakini sana sana ni miradi. Kama kuna miradi ya serikali pia sisi Mabati Zone Tanzania tunapokea. Kwa hiyo hii kama una shule, una hospitali, mnajenga vituo vya nini vya kusomea watoto, hii rangi inakuwa ni nzuri. Hii hapa na rangi ya blue. Pia tuna hiki hapa kinaitwa kigae. Hiki ni kigae. Sawa, kinaitwa coated material. Hii sio bati. Huu ni kama mchanga imejazwa, lakini material hapa yana aluminium na zinc. Kwa hiyo hichi kigae hata ukiwa kwenye nyumba yako huwezi kujua kama nje mvua inanyesha. Warranty ya hii ni miaka 50, 30 au mpaka 50 warranty yake. Hii ni lifetime.
Amsikii sijui zile kelele za mvua nini.
Kelele ya bati ya mvua, usikii kelele za watu huko nje, labda mwenyewe usitake uzifate. Hii no inakuwa ziko na majina yake. Hii ni Milano kigae. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuna bati za watu wa aina zote. Tuna watu daraja la tatu, daraja la pili, kuna msema VIP, kuna VVIP. Sawa eh? Tunakupa bati kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo lete kazi tukupangie budget yako kwamba nataka niwezeke kwa milioni 3, milioni 4, milioni 16, milioni 20, kila kitu tunacho. Mbali na mabati, tuna mabati ya mwanga, wale wa magodown. Bati ya mwanga nao tunayo, zigo upo wa kutosha. Ziko hizi ya 84. Kwa hiyo unajenga godown lako, tunakuuzia na hizi. Bei ni nafuu.
Mabati Zone Tanzania.
Tanzania. Pia Mabati Zone Tanzania ni mabati, lakini kwa sababu katika zoni yetu kuna vitu vingine kama hii ni mabo katika ujenzi. Hii mabo wanatumia watu katika majiko. Wengine wanaweza kutumia katika makaburi. Sawa? Kwa hizi mabo nazo tunazo. Zipo za rangi tofauti tofauti, kuna hii, kuna moja pendo hapa ina rangi kama njoo uone. Hii pendwa. Kuna hii, kuna ile classical grey, kuna hii kama black, hizi zote zinaitwa mabo. Zipo za aina zote. Na hapa ndo Mabati Zone Tanzania. Sisi Mabati Zone Tanzania kwa waliopo mikoani wakitaka kufanya malipo watume ndugu zao. Tuma mwakilishi afike kiwandani, anaweza kaongea video call ukajiridhisha hapa ndo kiwandani ukafanya muamala. Lipa kwa account number ambazo tutakupatia za kampuni. Maana Mabati Zone Tanzania unaweza ukalipia kampuni za Mabati Zone Tanzania au kiwanda ambacho tumekwambia lipia mzigo hapo, jua hicho kiwanda tumekiamini. Sawa? Kazi yetu hapa ni kusimamia na kukupa kilichokuwa bora. Karibu sana Mabati Zone Tanzania, tupo kwa ajili ya kuhudumia. Sio kampuni ya mikopo, hatukopeshi. Kwa hiyo wateja ambao wana changamoto za pesa tunawashauri wawe wanawekeza. Kuwekeza ni vipi? Utakuja na pesa yako kidogo kidogo. Maana napokea simu nyingi sana za wateja wa mikoani, mnakopesha? Hapana. Mabati Zone Tanzania sio kampuni ya mikopo, ila tunatoa huduma ya kuhudumia wateja wetu mabati. Sawa. Kwa hiyo mnaweza ukawekeza kwa muda ambao tutakubaliana, usizidi miezi 6, sawa, na unaweza kuanzia miezi 3 mpaka 6. Zaidi ya hapo, maana mabati yana tabia ya kubadilika, bei upanda, bei ushuka. Sawa. Na uzuri wa kuwekeza ni nini? Nisikilizeni kwa makini. Uzuri wa kuwekeza, umelipia leo bati kwa gharama ya shilingi 26,000. Let's say, sawa? Baadaye bati zikabadilika zikawa shilingi 30,000. Utakuwa wewe utauziwa kwa ile bei ya shilingi 26,000.
Sawa? Ndio uzuri wa kuwekeza kwamba unakuwa tayari umeshai time nini ile bei ya ofa. Kwa hiyo ukisikia bei ya ofa inatangazwa na Mabati Zone Tanzania, iwai hiyo bei ya ofa. Sawa. Sasa siwezi nikataja bei kwa sababu nimewaambia bati zipo kwa aina tofauti tofauti. Ndio maana niliwaambia kuna gauge, sawa, kuna aina ya bati kutokana na surface, sawa. Ndio maana kuna material ya chenga chenga na smoothness. Kwa hiyo kutokana tu na muonekano tu wa bati inaibadilisha nani bei bati. Kwa hiyo si Mabati Zone Tanzania tunakukaribisha pia kuwekeza. Tunakupa account number, unalipia, unatutumia slip. Kama uko mkoani tuma mwakilishi afike kiwandani tuonane naye. Wawakilishi tunawapokea. Hakikisha unatuma, maana watu ni wengi. Tuma mwakilishi, kajirisha kafika ofisini. Kama ana simu kubwa ongea naye kwa smartphone ya kuonesha bati ipo kiwandani. Baada ya hapo lipia bati yako, tutakuhudumia kwa uaminifu zaidi. Wewe ukishalipia, jambo la kusafirisha tuachie sisi. Sawa? Kusafirisha tuachie, bati yako itafika mkoa wowote Tanzania.